Ambayo mumeongelelea mambo na Sifuna, mambo ya Sifuna ambayo nimesikia ikiongelelewa hapa. Mimi nataka kusema hivi, tafadhalini, mimi naomba kama kijana ambaye anataka kuwa kiongozi katika nchi hii ya Kenya, naomba Wakenya wenzangu muachane na siasa ya Sifuna. Sifuna yeye ndiye atakuja kuwa kiongozi wetu wa Waluhya miaka ambayo inayokuja. Sisi saa hii tunategemea Sifuna kama kiongozi wetu ambaye atakuja kutupigania miaka ambazo zinaweza kuja. Siwezi kubali mtu yoyote apigane na kijana ambaye amejitokeza kuja kuanza kupigana na ndume zingine. Mimi huwa napenda kijana akiwa amejitokeza. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, muachane na siasa ya Sifuna. Sifuna afanye mambo yake, akitaka kuwania upresident aende awanie. Kitu yoyote ambaye Sifuna atataka kuwania mumuache awanie na tumupatie kura. Sisi Waluhya naomba tukae nyuma ya Sifuna, tuunge Sifuna mkono kama kijana yetu, kwa sababu Sifuna ile siasa amekuja nayo ni siasa ambayo inapendeza, ni siasa ambayo haiogopeshi mtu. Na mimi nataka kuambia Didmus Barasa, tafadhali Didmus Barasa, ninakuomba achana na siasa ya Sifuna. Wewe unatoka na Sifuna mahali pamoja, na sijui ni kwa nini unapiga Sifuna mtoto wenu vita. Kama Sifuna anafanya makosa, wewe ungekuwa unaongelesha Sifuna, umwambie Sifuna fanya hivi, fanya hivi. Lakini ile wivu ambayo umeanza kuleta kwa Waluhya, ile wivu ambayo imekuwa kwa miaka mingi, imefanya mpaka sisi Waluhya tumekosa kuwa na spokesperson wa Waluhya. Hiyo ninaomba Didmus Barasa wachana nayo, kwa sababu wewe unaangalianga wakati Sifuna mnakutana na yeye, Sifuna anaongelesha watu wake, wewe nao unaamuka unaanza kwenda kupeana pesa. Usionyeshe ya kwamba wewe ndio uko na pesa. Kuna wale ambao walikuwa na pesa na wakakufa. Wakina Bioti walikuwa na pesa. So usianze kuonyesha Sifuna madharau kwa sababu uko na pesa. Ati Sifuna anaenda kuongelesha watu, wewe unaamuka unaenda kuanza kugawa pesa. Hiyo ni makosa ambayo unafanya, na sisi kama Waluhya tunasema unakosea. Heri kaa pale usikie yale Sifuna ambaye anaongea, kama haikupendezi wewe unyamaze, kwa sababu hiyo ni siasa. Siasa mtu anaongea na unasikiza mwingine. Si ati unaamuka unaenda kuanza kufanya vitu zako za zile mtu anaanza kufanya, anaanza kuongelesha watu. Mada ya pili ambayo Mr. Speaker mmeleta hapa, mada ya watu ambao ni watu wa nje, ma foreigner kuja kupewa kura hapa Kenya. Mimi naomba hivi na ninaomba hivi, ninataka kusema hivi, tafadhali ma foreigners ambao muko hapa Kenya, mtuachie siasa yetu ya Kenya. Sisi ndio tunajua yale maisha ambayo tunapitia. Msitoke huko kuja huku kuanza kutuamulilia kuchagua viongozi ambao sisi hatutaki. Sisi tunataka Kenya sisi wenyewe tujichagulie viongozi ambao tunataka, wale ambao tunajua wanafanya kazi. Kama watu wataamua kurudisha William Ruto, muache sisi wenyewe tumrudishe. Na kama Wakenya wataamua kumtoa, muache sisi wenyewe tumtoe. Lakini sio ati Waganda ndio mmekuja kutuamulia, sio ati Wasudanese ndio mnakuja kutuamulia, sio ati Wasomalia mkuje mtuamulie, sio ati Wahindi nyinyi mkuje mtuamulie. Sisi hakuna siku tunatoka hapa kwenda kupiga kura za nje. Kwa hivyo muachene na hiyo maneno ya kukuja kupewa kura za kupiga hapa Kenya, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya uongozi yetu inakuja inakuwa mbaya. Nyinyi ndio mnaleta viongozi ambao sisi hatutaki. Nyinyi ndio mnaleta viongozi ambao wanatuumiza, kwa sababu wakikuja wao nyinyi mnawapitisha, alafu kisha baadaye wanaanza kujipiga vifua, wanaanza kuongea mbaya, hawataki kutufanyia kazi, kwa sababu wanajua watakuwa wanaleta watu kutoka nje na wanakuja kutupigia kura. Mimi kama mwana Kenya ninasema ya kwamba maforeigners, tafadhali msikuje kuleta shida hapa Kenya, msikuje kutuongezea mashida hapa Kenya. Nyinyi kaeni kando, sisi tuliwakaribisha, fanyeni biashara zenu. Kama mnataka kuoa wanawake wetu, nyinyi muoe, sisi hatuna shida na nyinyi. Lakini ikifika wakati wa kura, tafadhali hatutaki kuwaona. Muache hii game ya kura, sisi wenyewe tucheze. Na mimi naongea hivyo nikijua ya kwamba kuna ile vitu zinafanyika mpaka kule kwetu Busia. Kuna watu wamezoea kwenda kuchukua watu huko Uganda, wanaleta hapa Kenya, wanakuja kupiga kura.
Baraza.
Nyinyi Waganda, raundi hii tumewaambia mkikanyaga Kenya, na mimi kama mtetezi wa vijana pale Busia, pale Butula, nitamulika, na siku ya kura nitakuja kwa mpaka.
Baraza.
Mkikuja hivi, natoa vijana, wanawafukuza, wanawarudisha, kwa sababu sisi hatuwezi kuja huko Uganda kupiga kura. So kwa hivyo wale watu ambao wanakataa kufanya maendeleo ama wale ambao wametegemea kutoa watu huko Uganda wakileta hapa Kenya kupiga kura, Sana sana Busia hapo kwetu, raundi hii tuko na nyinyi omundu khu mundu, hatutawawacha. Msiende kwenda kuleta watu huko kuja kutuangamiza hapa, sisi tunaumia. So kwa hivyo, Mr. Speaker, mimi nasema asanteni sana kwa mada ya siku ya leo, na ninawashukuru na ninasema bunge power! Power! Bunge power! Power! Asanteni.